Mtakatifu kwa daraja ya askofu katika kanisa la Mungu nalokabidhiwa sasa kwa kuwekea mikono yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakutaka sasa wewe Lay Canon George Nathaniel Mandepo uliye msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania uisome kwetu na kwa kanisa hati ya kumweka wakfu Kasisi Emmanuel Charles Bwata awe askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na ulimwenguni.
Kanisa Anglikana Tanzania, hati ya askofu mkuu kumweka wakfu askofu wa nne wa Diocese ya Western Tanganyika kwa jina la Mungu, amin. Askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na Tanga, kwa waumini wote, wahudumu walei wa Diocese ya Western Tanganyika iliyo katika mamlaka yetu ya Kanisa Anglikana Tanzania, salamu. Kwa kuwa Askofu Sadok Makaya aliwekwa wakfu na kutawazwa kuwa askofu watatu wa Diocese ya Western Tanganyika katika mwaka 2010 na amestaafu rasmi kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya Diocese hii ya Western Tanganyika.
Sasa tukuombe Askofu Sadok Makaya uachie kiti cha uaskofu wa Western Tanganyika na fimbo hiyo utukabidhi. Keti katika kiti cha kustaafu.
Na kwa kuwa sinodi maalum ya uchaguzi ya Diocese ya Western Tanganyika iliyokutana kwa mujibu wa kifungu cha 14 mabano 2 cha katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 1970 toleo la 2004 mnamo tarehe 2 Disemba 2021 ilimchagua Reverend Emmanuel Charles Bwata kuwa askofu wa nne wa Diocese hii ya Western Tanganyika. Na kwa kuwa sisi nasi tumetimiza taratibu kama ilivyoagizwa katika katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya Diocese hii ya Western Tanganyika, hivyo basi leo hii mbele yenu ninyi nyote tunakusudia kumweka wakfu ndugu yetu mpendwa katika Bwana Reverend Emmanuel Charles Bwata kuwa askofu wa nne wa Diocese hii ya Western Tanganyika akiwa na mamlaka kamili ya kiaskofu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na katiba ya Diocese ya Western Tanganyika. Lakini kabla ya kumweka wakfu, tunamtaka sasa atoe tamko na kiapo chake cha utii kwetu kama ilivyoagizwa na katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Hati hii imetolewa nasi siku ya Bwana ya tarehe 30 ya mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yetu The Most Reverend Maimbo William Mndolwa. Kiapo chako cha utii kwa askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Kanisa Anglikana Tanzania. Kiapo cha utii kwa askofu mkuu katika jina la Mungu. Amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Diocese ya Western Tanganyika, nakubali na kuahidi kumheshimu na kumtii kama impasavyo askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania Maimbo William Mndolwa na watakaofuata baada yake.
Kwa hiyo, Mwenyezi Mungu nisaidie. Amini. Kiapo hiki kimetolewa nami leo siku ya Bwana tarehe 30 ya mwezi Januari katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2022 na kutiwa saini yangu. Anglikana Tanzania. Kiapo cha utii kwa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Katika jina la Mungu, amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ninaahidi kwamba nitaifundisha na kuitii imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na elimu ya dini na taratibu na maadili na marudi kama alivyoamuru kwa kanisa lake na kama ilivyokubaliwa na kuelekezwa na Kanisa Anglikani Tanzania katika katiba ya kanisa hili. Ninaahidi pia kwamba ninakubali kufungwa na sheria na kanuni zote zilizowekwa na zitakazowekwa tangu sasa na Sinodi ya Kanisa Anglikana Tanzania.
Charles Bwata, uliyechaguliwa kuwa askofu wa dayosisi hii ya Western Tanganyika, na kutaka sasa utoe kiapo chako hii kwa katiba hii ya Western Tanganyika.
Kanisa Anglikana Tanzania. Kiapo cha utii kwa katiba ya Dayosisi. Katika jina la Mungu, amini. Mimi Reverend Emmanuel Charles Bwata niliyechaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ninaahidi kwamba nitaangalia misingi, sheria na masharti ya dayosisi hii ya Western Tanganyika kama yatakavyoundwa mara kwa mara na sinodi ya dayosisi hii. Ninaahidi pia kwamba nitaitisha vikao vya sinodi ya dayosisi kwa nyakati za kawaida kadri itakavyotakiwa mara kwa mara kufuata maazimio ya sinodi. Ninaahidi pia kwamba nitakubali kustaafu kazi nikifikia umri wa miaka 65. Ninaahidi pia kwamba nitajiuzulu wakati wowote kama ikiazimiwa na askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania na dayosisi hii. Mwenyezi Mungu anisaidie.
Kanisa, kama una nafasi upige magoti, kama una nafasi unaweza ukaketi. Wimbo 210, nyimbo standard. Ewe Roho wa mbinguni, neema awe tayari siku zote kueneza injili yako, ndio furaha ya kupatanishwa nawe. Ayatumie mamlaka aliyopewa, si kwa kuharibu, ila kwa kuokoa, si kwa kudhuru, ila kwa kusaidia, ili akiwapa watoto wako chakula kwa wakati wake, kama mtumishi mwaminifu na mwenye akili, akaribishwe mwisho katika furaha ya milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Maaskofu sasa mwamshe. Pole baba. Roho Mtakatifu kwa daraja ya askofu katika kanisa la Mungu nalokabidhiwa sasa kwa kuwekea mikono yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Emmanuel, kwa huku kuwekewa mikono yetu, kumbuka ulichopokea ni neema ya Bwana uliyepewa kwa huku kuwekewa mikono yetu. Kwa maana Mungu hakukutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Emmanuel, ufanye bidii kuonya na kufundisha, kuyatafakari mambo yaliyomo katika kitabu hiki, uyasome kwa bidii ili faida itokanayo nayo iwe dhahiri kwa watu wote. Emmanuel, jitunze nafsi yako na mafundisho yaliyoko katika Biblia hii na kudumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako Na wale wote pia watakaokuwa wakikusikia. Emmanuel, pokea pete hii, kifungo thabiti cha huduma ya Kristo, na wewe bariki ndugu yangu, wala usilani yeyote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi katika shughuli hii, na Kristo akiwa pamoja nawe. Mbele yako anasimama Askofu Emmanuel Charles Bwata. Kwa sasa hajawa bado askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ni askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na ulimwenguni. Na tutakapomaliza ibada hii tutamweka hapo juu, wakati wengine mkielekea kupata chakula, ndipo atakapokalia kiti kile. Kwa hiyo tunamuonyesha kwenu mjue kwamba sasa tuna askofu mpya na huyu mtu.